Naam, Juni 10 mwaka huu 2021 ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Tanzania na kubwa ilikuwa ni bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Kila mmoja kwa sasa akijaribu kutafsiri ni kwa kiasi gani bajeti hii inambana au kumpa nafuu katika eneo alilopo. Bajeti hii inatajwa kuwa imezingatia pamoja na mambo mengine kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.6 mwaka 2021 na kuendelea na kukua kwa wastani wa asilimia 6.2 ifikapo mwaka 2023. Wadau wanasema ni bajeti inayopunguza mzigo wa tozo na kujikita kwenye maendeleo ya biashara na uwekezaji. Tasnia ya horticulture kwa maana ya kilimo cha mboga mboga na matunda, wao wanasema ni bajeti ambayo imewapa nafuu kwa sababu imetengeneza mazingira ya wao kunufaika na marekebisho mbalimbali ya kisera katika eneo la kodi na tozo pamoja na ushuru. Vipi kuhusu sekta ya kilimo kwa ujumla wake, sekta ambayo ni mtambuka kwa sababu huwezi kuzungumzia viwanda bila kilimo na kinyume chake hakuna kilimo bila viwanda. Na mimi ni Faraja Sandigeni nakualika katika Mizani ya Wiki nikiamini utakuwa pamoja nasi kwa saa moja, na teknolojia inatuunganisha na mbunge wa Mbeya Vijijini akiwa pale Dodoma, Oran Njeza. Yeye pamoja na kwamba ni mbunge mwakilishi wa Tanzania kule Mbeya Vijijini, lakini pia ni mkulima, yeye mwenyewe anajiita mkulima wakati. Habari za wakati huu kutoka Dodoma, Mheshimiwa mbunge?
Ya, habari za leo ni njema, hali ya hewa kwa Dodoma ni nzuri sana. Na bado tunaendelea kuitafakari bajeti ambayo imesomwa juzi tarehe 11.
Wewe ni mara yako ya pili kuwa bungeni kwa maana ya awamu, sio?
Yao ni awamu ya pili, nilianza awamu hiyo ya tano na bahati nzuri wananchi waliniamini, nimerudi tena awamu hii.
Tumekualika kwenye kipindi cha Mizani ya Wiki kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, wewe ni mwakilishi wa wananchi, lakini pia ni mkulima na unatoka katika jimbo la wakulima vile vile. Bila shaka ni eneo muhimu sana kupata uzoefu kutoka kwako.
Ya, ni kweli wilaya ya Mbeya ni katika wilaya ambazo zinajishughulisha kwa kilimo kwa kiasi kikubwa Tanzania, na sisi ni wakulima wazuri na wananchi wa Mbeya kwa kweli wana bidii sana ya kujishughulisha na kilimo.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu ametujalia hali ya hewa ni nzuri. Yeah.
Naam, nakushukuru sana kwa kukubali kuungana nasi katika Mizani ya Wiki. Ni kutambulishe kwako wageni ambao niko nao hapa studio ambao pia watashiriki mjadala huu. Tunaye Peter Mkufya. Karibu sana Bwana Peter.
Nashukuru sana.
Peter Mkufya ni mtaalamu wa kilimo, biashara na mjasiriamali, lakini pia ni mkurugenzi wa miradi na ushirikiano Kutoka shirika la Must Lead.
Ndio.
Umejikita zaidi katika masuala ya kilimo. Na pia tunaye Ndesanje Junior, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Naam. Naam, nianzie kwako mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Njeza ambaye ulikuwa bungeni na kuisikiliza kwa kina sana bajeti hii kuu ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa shauku. Eneo gani ambalo wewe binafsi unasema ni mkulima wakati binafsi wewe kama mbunge, lakini pia ukiongoza wananchi ambao ni wakulima, eneo gani ambalo bajeti hii unadhani imegusa eneo lako hilo?
Kwa kiasi kikubwa katika mazao tunayolima Mbeya ambayo na mimi nalima, ukiangalia zao la kahawa kwa kiasi fulani mfumo wa masoko umezungumziwa kwenye bajeti vizuri sana, kuangalia namna gani sisi tunaweza kunufaika na mfumo mzuri wa masoko, na hilo limezungumziwa vizuri kwenye bajeti. Lakini vile vile swala la pembejeo, ya kwamba ni jinsi gani wananchi watapata pembejeo kwa muda. Lakini pamoja na pembejeo, swala lingine ambalo limezungumziwa ni jinsi ya kuwawezesha wananchi kupata mikopo ya riba nafuu. Nafikiri hilo ni jambo zuri, na kwa kiasi kikubwa wakulima tumekuwa tukihangaika sana jinsi ya kupata pesa zenye gharama nafuu, na hilo litatuwezesha Angalau tuwe na pesa muda wote zinapohitajika. Kwa hiyo kukiwa na mfumo mzuri, nafikiri utatuwezesha vile vile wakulima kuwa na pesa wakati wote tunapozihitaji kwa gharama nafuu. Hilo naliona ni kubwa zaidi na litatusaidia sana.
Nibaki kwako kama mbunge kidogo kabla sijaja hapa studio kusikiliza maoni ya wachambuzi wangu hapa na wataalamu wa masuala ya kilimo na uchumi. Wakulima wanadai kwamba hawakuwa na fursa ya kupata mikopo, lakini leo bajeti inatengeneza fursa hii. Ni kitu gani ambacho kinabadilika unadhani? Sababu mkulima bado ni yule yule.
Kinachobadilika sasa hivi ni namna gani serikali iangalie kuyawezesha hasa haya mabenki ambayo yanamilikiwa na serikali. Ukiiwezesha benki ya kilimo ikawa na pesa za kutosha, ikasimamiwa vizuri, wakulima watapata unafuu wa kwenda kukopa kwenye hiyo benki kwa riba ambayo ni nafuu. Lakini vile vile na kuangalia mabenki mengine ambayo ni ya biashara yenye mtazamo wa kilimo, mabenki kama NMB, ya kwamba kiasi gani nayo yasaidie katika kuwakopesha wakulima, lakini kikubwa wakopeshe kwa gharama gani. Na unapomkopesha mkulima, kuangalia zaidi ni kuangalia ni kipindi gani atakachoweza kulipa. Ni tofauti na mikopo mingine, mkulima anahitaji mikopo ya muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia bajeti imezungumzia jinsi itakavyowezesha haya mabenki kupata pesa, kuyaongezea mtaji ili yaweze kuwa na msukumo wa kwenda kuwakopesha wakulima.
Nakushukuru sana, nitarejea kwako nije hapa studio. Bwana Mkufya.
Ndio.
Benki kumkopesha mkulima ni kwa sababu benki haina pesa ama ni nini?
Benki kumkopesha mkulima inaweza ikawa na tafsiri mbalimbali. Moja ni kumwezesha mkulima kuweza kusonga mbele, lakini inaweza ikawa pia ni sehemu ya shughuli za benki katika maana ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mzunguko wa fedha. Sema ninapokuja kwenye swala la benki kumkopesha mkulima na ambavyo imeainishwa kama kipaumbele cha saba kama sikosei cha bajeti ya Wizara ya Kilimo, kufanya tathmini ya namna ambavyo kutakuwa na mfumo ambao unamwezesha mkulima kukopa, kwa sababu kwa sasa mikopo yetu jinsi inavyokwenda, yani asilimia kubwa ya wakulima wanaenguliwa na vigezo vya mikopo.
Okay. Kwa maana hiyo hoja yangu ilikuwa ni benki inahitaji fedha ili kumkopesha mkulima au mkulima anapaswa kuwa na vigezo ambavyo benki itajiridhisha?
Yes. Yeah.
Ndio hoja
Kwa hali ya sasa ni kwamba mkulima anatakiwa awe na vigezo ambavyo anaweza kukopa benki kwa hali ya sasa.
kwa hali ya sasa.
Lakini kinachofanyika na bajeti ambayo ndio imependekezwa ni kuangalia mfumo ambao mkulima sasa anaweza akakopesheka. Na hicho ndio kitu kipi ambacho pengine bajeti ya mwaka huu inafanya ili mkulima aweze kukidhi vigezo vya kukopa. Ile ndio ambalo linakuja hivi sasa. Sasa lina mchakato mrefu na nimesoma pale ni kwamba wanataka wafanye tathmini, lakini kwa uelewa wangu mimi tathmini zimeshafanyika, research zimefanyika, tafiti, data zipo. Yaani wizara iende ikachukue data, na ni kitu ambacho nafikiria ni kongamano la siku moja tu la wadau na wataalamu la kuibua hizi tafiti na kufanya implementation, yaani utekelezaji, ili kusudi wakulima waweze kupata fedha. Hata hivyo lazima tukubaliane kwamba fedha sio suluhisho pekee la kumfanya mkulima aweze kuendelea, kwa sababu unaweza ukawa umewezesha fedha alafu ukapata hasara. Kwa sababu hivi sasa tuna baadhi ya watu au wakulima ambao unakuta amezalisha, lakini kwa sababu miundombinu ya soko haijamkalia vizuri, umbali kati ya shamba lake na soko lilipo, maandalizi ya masoko hayajafanyika kwa muda. Kwa hiyo unakuta ana fedha amewekeza shambani, vitu kweli vinazaa, vinavunwa, lakini kunatokea changamoto za soko pale, unakuta anapata tena hasara. Na ukipata hasara wakati una mkopo, maana yake ni kwamba hata ule mkopo unaweza kupata shida kwenye kurudisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea upatikanaji wa fedha, ni wazi kwamba michakato lazima ifanyike ya kina ya namna ya kutumia ule mkopo, namna ya kuuza, ambao pia malengo ya mwaka huu ya bajeti ya kilimo ni namna ya masoko, ili kusudi kuwepo sasa na input ambayo inafanana na output, yani kinachoingia kiwe sawa na kile ambacho kinachotoka, ili ufanisi uweze kuonekana.
Sana kinachotoka. Maelezo yake anaweza akamwogopesha mkulima sasa Bwana Junior Ndesanja, kwamba huyu mkulima ambaye mabenki yatawezeshwa kupata fedha ili kumkopesha, lakini hofu ya kupata hasara bado iko pale pale. Ni haya mazingira gani ambayo sasa yatamfanya huyu mkulima kwa bajeti hii aingie katika hizo sifa?
Aha. Naona kwanza kaka Fajara nishukuru sana kipekee kabisa na niwapongeze Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Profesa Mkenda na Mheshimiwa Bashe kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo, lakini hata pia serikali kuu ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa swala zima la kuangalia jinsi gani na kuipa kipaumbele kilimo kuwa tofauti, na kwa sababu unaweza kuona bajeti, naweza nikasema kati ya bajeti yote asilimia 40 imeweza kutoa kipaumbele kwa ukubwa kabisa kwenye swala zima la kilimo na kuweza kuongeza tija, kuongeza swala zima la umwagiliaji na vitu vingine. Sasa tunapokuja kwenye swala la mitaji na kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kupata mitaji, Wizara ya Kilimo sasa hivi inaongelea kitu kinaitwa kilimo cha mkataba, ambacho hicho ndio kitu ambacho kinaweza kusaidia hata pia wao kuweza kupata mkopo, kwa sababu wakulima wengi hata tufanyaji kaka Faraja, swala la fedha, fedha ziko nyingi sana za kuwakopesha. Siku zote tatizo limekuwa ni vigezo. Na vigezo vinakuwa nini? Hana dhamana, lakini hata pia riba inakuwa ni kubwa saa nyingine kuweza kufikia. Sasa kinachotokea ni kwamba sasa hivi mkataba ni dhamana, na katika nchi nyingi sana ukienda kwenye mabenki, ukishaweza kuingia kwenye mkataba na mnunuzi ukaweza kupata, kuna viwanda sasa hivi vipo, Mheshimiwa Bakhresa mfano na viwanda. Yeye akiingia mkataba na mkulima, ule mkataba wake mkulima akienda kupeleka benki, inakuwa dhamana kabisa na wanaipokea kabisa kama inakuwa ni dhamana kabisa.
Ndio inakuwa dhamana yenyewe.
Kwa sasa hicho ndio kitu ambacho kitawasaidia wakulima wengi waweze kutoka kwenye hili sintofahamu. Lakini alivyoongea kiongozi kwamba pia lazima wapewe elimu wakulima ya jinsi ya kutumia mikopo ambao wanaipata, kwa sababu pia elimu ya jinsi gani ya kuweza kutumia mkopo na kuweza kuulipa kwa kipindi gani, hicho ni kitu ambacho kinachotakiwa. Lakini hata pia wale ambao wanatoa mikopo, mfano kama kuna benki ya kilimo sasa hivi, nachokipenda ni kwamba pia wameweka wataalamu ambao wanajua sekta ya kilimo. Mikopo ya kilimo ni tofauti kabisa na mikopo ya kawaida, kwa sababu tunasema ni kama kalenda ya mazao. Mazao
Inapaswa kuwa na grace period
kabisa, na wanafikiri umeongea kitu kizuri kabisa. Grace period tofauti kabisa na mikopo ambayo unaenda kununulia gari au unaenda kufanya kitu kingine, iko tofauti. Na faida ya kuwa sana benki ya kilimo ndio hiyo, kwa sababu inakuwa ina wataalamu ambao wanaelewa kila mnyororo wa thamani kwamba huu labda tukimpa hapa tutahitaji tumpe grace period ya miezi 3. Mfano kama kwenye mazao ya mboga mboga, miezi 3 unaweza kumpa mtu grace. Kwenye mazao ya nafaka inaenda mpaka miezi 6.
sita.
Naam.
Nakushukuru sana. Na labda niende kidogo kwa mbunge ambaye amejitambulisha kama mkulima wa kati, Bwana Oran. Bila shaka unawasikia wadau wangu hapa. Hivi huyu mkulima tunayemzungumzia ni mkulima wa namna gani, na hasa wewe binafsi ukitoa mfano wa kiwango cha kilimo ambacho unafanya wewe binafsi, ili tumuone huyu mkulima tunayemzungumzia ni wa aina gani?
Nafikiri kikubwa hapo cha kuzungumzia hasa kwa kilimo chetu ni namna gani serikali ijaribu kuangalia kama ulivyosema wakulima wa aina gani. Ukiangalia mimi ninavyosema mkulima wa kati ninaweka kama 200 na zaidi kidogo za mahindi, lakini naweka kama 500 za kahawa. Sasa tatizo ninalolipata kubwa ni namna gani nikapata mbolea sahihi ya kutumia shambani kwangu, ni namna gani nikapata wataalamu, ni namna gani nikapata masoko. Sasa vitu vyote hivyo vinatakiwa serikali nisaidie mimi kuniongoza. Mimi nitalima, mimi nitazalisha, lakini nitaipatia serikali pesa za kigeni kupitia mazao yangu. Sasa hizo huduma zote zimekuwa hazipatikani, ila naiona nuru kwenye bajeti hii ya kwamba yote hayo yamezungumziwa ili na sisi tuweze kupata masoko mazuri. Kwa hiyo serikali ingeangalia kuwawezesha watu binafsi kilimo cha kibiashara. Serikali yenyewe iweke tu misingi na utaratibu wa jinsi ya kulima. Lakini lingine ambalo naliona ni muhimu zaidi pamoja na hilo ambalo inabidi tuliangalie kwa ukaribu ni jinsi ya kutunza ardhi nzuri ya kilimo. Sasa hivi mahali kwenye kilimo watu wanahamia wengi, na badala ya kilimo ardhi inabadilika kuwa ni makazi ya watu. Sasa hiyo nina wasiwasi kidogo, pamoja na kuwa ardhi nzuri Tanzania, lakini mwelekeo tunaweza ardhi yote ikawa ni makazi. Kwa hiyo hayo yangetusaidia sisi kama wakulima kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa na kilimo endelevu na inatunza ardhi yake kwa ajili ya kilimo badala ya kubadilisha kuwa makazi ya watu.
Unaweza ukatupa mfano kwenye hili ambalo unazungumza kwamba ardhi ya kilimo inabadilishwa kuwa makazi ya watu?
Uangalie mji kama wa Mbeya. Mji wa Mbeya ulipokaa pale ilikuwa ni ardhi ya kilimo. Angalia mji wa Mbalizi ambako ndio jimbo langu. Kwa kiasi kikubwa ardhi ile ilikuwa ni ya kilimo. Sasa kuna mashamba makubwa ndani ya mji mdogo wa kilimo ambayo ni ya kahawa, mahindi na mazao mengine ya biashara. Sasa wasiwasi wangu, sheria tulizonazo sasa hivi ni kwamba ardhi hizo kwa sababu ziko ndani ya mji hawataruhusiwa kulima zaidi ya eka 3. Sasa ndio hilo naliangalia, inawezekana sera zetu tuzibadilishe kwa muda huu ili tuache na kilimo cha mjini, ili kama kuna mashamba, kuna ardhi nzuri, hizo zibaki kuwa ni ardhi kwa ajili ya kilimo, kwa vile ardhi ambazo ni zina rutuba zinafaa kwa kilimo sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunapopanua miji yetu na sheria zetu ziruhusu kuwa na kilimo hata cha mijini. Hilo ndio wazo langu.
Ambacho kitakuwa cha eka ngapi? Eneo litakuwa dogo kwa vyovyote, sio? Ama kilimo cha kisasa?
Na kilimo cha kisasa ukiangalia miji yetu kwa wenzetu ambao wametembea, ukienda kwa nchi kama South Africa, nenda hata London, utakuta watu wana mashamba makubwa ndani na yale mashamba yanatumika kama utalii vile vile. Sasa hiyo ndio nayozungumzia ya kwamba tuhakikishe kuwa huku tunakoelekea tutunze ardhi yetu kwa ajili ya kilimo. Na tuweke kipaumbele ardhi ya kilimo ibaki kuwa ni ardhi ya kilimo badala kuwa makazi ya watu. Hilo ndio nalolifikiria. Kwa hiyo hata mjini kukiwa na mashamba makubwa itasaidia zaidi, hata vile vile wananchi wanaokaa mijini watapata chakula na mahitaji kwa bei nafuu. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri tukienda hata kwenye nchi za wenzetu, nchi mbalimbali za wenzetu, nafikiri wana utaratibu mzuri wa aina hiyo ya kwamba hawabadilishi ardhi ambayo ni nzuri kwa kilimo kuwa makazi. Angalia hata Arusha ilivyokuwa, mashamba ya kahawa mengi yamebadilishwa kuwa makazi. Nafikiri hicho ni kitu ambacho kwa kweli tujaribu kubadilisha ili twende vizuri na dunia ya leo.
Naam, nakushukuru sana, tarejea kwako. Tanzania tuna shida ya ardhi ama shida ni nyingine kwenye eneo la kilimo?
Aha, okay. Ukiangalia takwimu za kitaifa hatuna shida ya ardhi ya kulima. Kimsingi tunaitumia kwa asilimia ndogo. Kama unaongelea kitaifa, wanasema ile ardhi ambayo inafaa kwa kilimo, asilimia ambayo inatumika ni ndogo, asilimia kubwa haitumiki. Lakini unapoiangalia katika mizania ya mazingira yetu madogo madogo kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kuna maeneo ambayo huwa yanagombaniwa katika maana ya mikoa na wilaya, yanakuwa yana rutuba, yanakuwa yana mvua za kutosha. Watu wengi huwa wanakwenda katika yale maeneo na kunakuwa na hii hali ya kuona kwamba maeneo hayatoshi. Na pia inaweza ikawa inachangiwa na hali ya hewa, kwamba kuna maeneo unakuta moja kwa moja katika kipindi cha mwaka mzima hali ya hewa inavutia na inawezesha mazao mengi kulimwa. Sasa maeneo kama haya ni wazi kwamba yasipotunzwa maeneo kwa ajili ya kilimo kama alivyosema mbunge, yanaweza kuleta shida kidogo. Lakini pengine njia nyingine ni kufikiria mbali zaidi sasa katika data za kitaifa kwamba tuna maeneo, tuna mapori ambayo bado yako wataalamu wanasema yako virgin. Yako virgin.
Hayajaguswa.
Hayajaguswa, naona yanaweza kutumika sasa. Lakini pia tufahamu kwamba nchi yetu na nchi nyingi ya chini ya jangwa la Sahara linaongelea wakulima wadogo wadogo wanaolima hizi eka moja, eka mbili, wakati mwingine nusu eka. Sasa hawa ndio wengi na ndio wanalisha watu wengi. Kwa hiyo sisi watu wa mijini wengi tunalishwa na hawa hawa wakina Mzee Abdalla, wakina Mzee Juma ambaye analima nusu eka, eka moja, eka mbili. Naona? Sasa hata hii bajeti ambayo ndio tunaizungumzia hapa, kuna kitu pale kimeongelewa vizuri kwamba kwanza kuwajengea maarifa ya uzalishaji, yani ule utaalamu wa uzalishaji, elimu ya ugani, ili waweze kuzalisha. Kwa maana hiyo kwenye pointi yetu ya mwanzo ya kuwawezesha kimikopo, ndio hapo sekta sasa za taasisi za kifedha katika maana mabenki au taasisi ndogo ndogo za kifedha, hizi tunaziita microfinance institution, Nazo lazima sasa zijikite kuangalia hawa wakulima wadogo wadogo wanaweza sasa kukopesheka vipi, kwa sababu hapa tumuongelee mkulima labda mwenye eka 500, 200. Of course lazima azungumziwe kwa sababu tunataka mdogo akue aende kuwa mkubwa. Lakini changamoto tulionayo sasa, wapiga kura wetu wengi ni hao eka moja, eka mbili, na ndio hao ambao sasa bajeti inajaribu kuongea namna gani iweze kuwasaidia. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba changamoto za ardhi kitaifa, tuna eneo la kulima la kutosha, lakini kwenye mikoa, wilaya kuna huu ushindano na mvutano kwa sababu ya maeneo ya rutuba. Yeah.
Junior Ndesanjo.
Naam.
Mbunge tunazungumza naye kutoka Dodoma pale, mbunge wa Mbeya vijijini, Bwana Oran, yeye anasema ni mkulima wa ekari 200 katika mahindi kama sikosei na kahawa ekari 500, atanirekebisha pale.
Ndio. Ndio. Ekari 500.
Anajitambulisha kama mkulima wa kati. Lakini idadi kubwa ya Watanzania tunaowaita wakulima ni wakulima wa nusu eka, eka moja, eka mbili. Hiki kilimo tunachokizungumza kwa nguvu kubwa kwenye bajeti hii, tunawalenga kina nani hasa ambao wataleta mapinduzi ya kuvifanya viwanda kuwa na tija?
Sasa kwa natija. Kwa kweli kaka Faraja, kwanza tufahamu katika hekta zote zilizoko nchini na takriban kwenye kilimo sasa hivi ambazo zipo ni takriban karibu hekta milioni 17 na asilimia tu naweza nikasema karibu 6.1 ndio imetumika. Kwa hiyo tuna eneo kubwa kabisa ambalo latosha sisi kuweza, hata nilikuwa nasikia kuhusu swala la mjini, mimi ninaamini kwamba tunaweza tukaendeleza kutanua miji kwa sababu bado ardhi ni kubwa ya kuweza kutumika na yenye rutuba tu nzuri. Lakini kwenye swala zima la wakulima wadogo, kwenye nani mbalimbali, maandiko mbalimbali yanaonyesha mkulima mdogo kwa tafakari yao ni kuanzia hekta 1 mpaka hekta 5 mpaka heka 5. Kutoka heka 5 mpaka 50 ni huyo ni mkulima wa katikati. Eka 1 mpaka eka 5 ni mkulima mdogo. Kuanzia eka 5 mpaka 50 ni mkulima wa kati. Kuendelea 50 kwenda huko juu ni mkulima. Kuna machapisho mengi yenye mkubwa.
Ni mkulima mkubwa, sio?
Kwa hiyo actually hata alichokuwa anakiongea mkuu hapo yeye kwa Tanzania kwa nadharia na kwa sababu kila sehemu kunakuwa kuna nadharia yake kutokana na mwenendo wa kilimo ulivyo. Lakini akienda nchi kama South Africa au Zambia inaweza ikawa tofauti kidogo. Lakini huku kwetu ni mkubwa.
Kwa Tanzania Oran Njeza ni mkubwa.
Ni mkubwa, yani kuanzia 100 kwenda juu ni mkubwa. Kwa hiyo na siku zote bajeti yetu inavyoongelea kuhusu wakulima ina target wakulima wenye heka 1 mpaka heka 5.
Eka 5.
Heka 5. Sasa hao au hekta hao ndo wanakuwa wako hapo. Sasa wale watu ambao wako pale katika hiyo, wale ndo asilimia kubwa ambao wanailisha nchi. Kwenye takwimu inaonyesha asilimia 70 ya wakulima wengi wako katika 0, 1 mpaka 5. Alafu asilimia 25 wako katikati, ndio hapo wanachezea kuanzia 5 mpaka hekta ya 50 mpaka 100 hapo.
50.
Alafu kuanzia wale 5 sasa, ile asilimia 5 ndo kuanzia 100 kwenda huko. Kwa hiyo hata mzee wetu hapo yuko kwenye asilimia 5.
Yuko ndani ya asilimia 5.
Japokuwa anaweza akajustify akisema kuna watu wana hekta 10,000 na ngapi, lakini kutokana na takwimu zetu mtu ambaye anaenda ana hekta 100 kwenda juu ni mtu ambaye ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Kwa hiyo kilimo chetu na wengi ni hao 0, 1 mpaka 5. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kaka Faraja, kwa nini tunaongea hivi ni kwamba Tanzania nzima wakulima wengi wana visehemu vidogo vidogo, lakini faida ya kwamba wanapokuwa kwenye vikundi au wanapokuwa kwenye AMCOS, kile kidogo kidogo kingi kikichanganywa kwa pamoja ni kinaweza kuwasaidia.
Inakuwa kikubwa.
Na kwa nchi za kwetu sisi ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kusogea mbali, kwenda mbali, kuweza kufanikiwa kilimo kwa kutegemea tu ardhi kubwa, kwa sababu ardhi kubwa zinamilikiwa na watu wachache. Sasa watu wachache wakifanya, mfano kama ukienda Zambia, ambao ni majirani yetu ambao wanapakana kabisa na mbunge wetu wa Mbeya pale, asilimia kubwa ya ardhi inamilikiwa na watu wachache. Sasa kinachotokea ni kwamba ni watu wachache ambao wananufaika na kilimo. Inaweza ikawa kilimo kinachangia asilimia 24 au asilimia 30, lakini ile inaenda mifukoni mwa watu wachache. Tanzania sisi tuko tofauti kabisa, kwamba sisi watu wengi ni wakulima wetu, na wakulima wengi, mfano kama ukienda kwenye skimu, kuna skimu siku hizi, kama mfano kuna makampuni ambayo yana skimu yanawachukua wakulima wenye maeneo yao, Wanaambia bwana tuzalishie, wanapewa mbegu, alafu zile wanavyozalisha wanaenda wanakiuzia kiwanda. Na hicho ndo njia ambayo sisi inaweza kutusaidia sisi kama Watanzania. Kwa hiyo hata yule mwenye kidogo anaona anapata kitu kidogo, anapata kitu kutokana na kile kidogo chake. Kwa hiyo mimi ningesema kiukubwa kabisa kwamba ili tuweze kusogea, japokuwa kiukweli ukiangalia kwa asilimia kubwa ya nchi nyingi zilizofanikiwa katika kilimo nyingi ni kinaendeshwa na wakulima wakubwa.
Wakulima wakubwa wachache.
Wachache. Ukienda kama South Africa, ukienda kama Zambia, yani maeneo mengi, hata ukienda Kenya pia, ukiangalia kwenye sekta mfano kama mboga mboga na matunda, utakuta kuna wakulima wakubwa sana ambao ni wachache wanaenda kuchangia. Lakini sasa kwa Tanzania yetu sisi, sio kila sehemu modo inayofanya kazi kule inaweza ikafanya kazi huku.
Ita apply na huku. Nikushukuru sana. Nije kwako Oran Njeza. Umewasikiliza wazungumzaji wetu hapa studio, sio?
Yeah, nimewasikiliza vizuri.
Kuna jambo umechukua ungetaka kuchangia vile?
Yeah, nimewasikiliza vizuri sana. No, jambo ambalo nimelichukua walichosema ni sahihi kabisa, kwa sababu kinachotakiwa kwenye kilimo kama alivyosema, kuwe na ushirika, upate watu wengi sehemu moja, kuwe na contract farming ambao wamesema kilimo cha mkataba, na hichi ambacho ndio kimezungumziwa zaidi kwenye bajeti yetu pamoja na block farming. Nafikiri hii ndio inaweza kuwasaidia sana wakulima wadogo wadogo, kwa sababu wakiwa pamoja wanaweza kusaidiwa zaidi kuliko kila mmoja akiwa peke yake. Ukiangalia kama zao la kahawa sasa hivi, zao la kahawa, kahawa ya Tanzania, watu wengi wanalalamika kuwa bei ya kahawa ni ndogo, lakini kama kukiwa na mfumo mzuri wa kuwatafutia soko hawa wakulima wadogo wadogo wachache wa kahawa kwa pamoja kwenye AMCOS zao, wanaweza kupata bei nzuri, kwa vile kahawa haitakiwi uuze baada ya kuvuna. Kahawa inatakiwa uuze wakati ina maua au hata kabla maua hayajatoka, pale ndio unapata bei nzuri. Na kahawa ya kwetu ya Tanzania, natolea ni mfano tu, bei yake ni nzuri zaidi ukiangalia, ukilinganisha na soko hata la New York au soko la London. Sasa vitu vyote hivyo vinawezekana kama kukiwa tuna mfumo mzuri wa kuwatafutia masoko hawa wakulima wetu wadogo wadogo ambao ndio wengi, lakini itawezekana tu pale kunapokuwa na AMCOS, wanakuwepo kwenye ushirika na vile vile kunakuwa na contract farming kama walivyosema wenzangu hapo. Na hicho ndio kikubwa, na nimefurahishwa sana na walipozungumzia swala la ushirika, kwa vile swala la ushirika ndio mkombozi kwa mkulima, pamoja na wakati watu wengi wanalalamikia kwa sababu ya matatizo tulionayo katika uongozi wa hivi vyama vyetu vya ushirika.
Lakini matatizo yamedumu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na labda nibaki kwako kidogo, unisaidie kupata tafsiri pana ya kilimo hiki cha mkataba. Tafsiri yake ni nini kwa huyu mkulima ambaye tunamzungumza kwa Tanzania, na hasa kwa kuzingatia kwamba mara nyingi sana tunaiambia serikali tutafutieni masoko, tutafutieni masoko, na hiki kilimo cha mkataba. Hebu nisaidie mtizamo wako.
Mtizamo wa kwangu kama mkulima, kama walivyosema wenzangu ya kwamba inawezekana mimi sio mkulima mdogo, ni kwamba wanakuja wanunuzi ambao wananunua kahawa yangu mapema hata kabla sijaivuna. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba kahawa yangu kwa mwaka kesho 2022 nitakuuzia kwa bei hii, 2023 nitakuuzia kwa, lakini hiyo inakwenda kwenye masoko ya kimataifa. Sasa na hilo linawezekana. Sasa kama utakuwa na wanunuzi ambao watasema tutakusaidia uweze kutuzalishia mazao yako ili tuje tuweze kuyauza. Kwa hiyo mkulima analima akijua soko analo tayari. Na hicho ndio ambacho kinatakiwa katika dunia ya leo, ni kwamba watu walime wakijua soko lipo. Lakini tumekuwa tukihangaika kulima na soko hulijui, unavuna unapeleka sokoni, hujui mnunuzi wako ni nani. Ndio sababu tukiimarisha ushirika, tukiimarisha mfumo wa masoko kama hii, soko la bidhaa TMX inapigiwa kelele, lakini ni mfumo mzuri sana ukiimarishwa na mfumo wa stakabadhi ghalani, ni mzuri ambao unaweza kutusaidia wakulima ukatuokoa.
Na hii kama alivyosema mzungumzaji ndio itakuwa dhamana kwa ajili ya kuchukulia mikopo ili mkulima kila wakati awe na ukwasi, awe na liquidity. Na hicho ndio wakulima wengi wanahitaji ili anunue dawa, anunue mbolea, anunue mahitaji yake nyumbani, hela iwepo kipindi chote, sio kipindi cha mavuno tu. Na hicho kitaweza kustabilize hasa bei yetu ya mazao.
Nakushukuru sana. Naona Ndesanjo hapa anatikisa kichwa, ishara ya kukubaliana nawe Ndesanjo.
Naam.
Unamsikiliza mbunge Oran.
Ndio.
Nipe mtizamo wako.
Ndio. Nakubaliana naye kabisa, yani kama alivyokuwa amepata kusema kwamba njia stahiki na tufahamu kwamba hizi AMCOS au hizi ushirika kuna maeneo ambazo zinafanya kazi vizuri. Kwa sababu kitu ambacho kwamba ni kitu kigeni inabidi tuweze tukajifunza. Mfano ukienda kama Malaysia, nchi ya Malaysia, sasa hivi wanauza mchele. Wakati huo mwaka 1963 tulikuwa tuko nao kwenye uchumi sawa wa chini kabisa. Sasa hivi ni kati ya nchi ambazo ziko kwenye uchumi wa katikati na hata China. Asilimia kubwa tuko uchumi wakati wa chini lakini wao wako uchumi wa katikati, wao wako katikati kabisa, wametuacha mbali sana.
Na sisi tuko uchumi wa kati. Wao kwa uchumi wa kati wa katikati.
Sasa kinachotokea ni kwamba wao wanauza mchele, wakulima wao wako kwenye kama ilivyokuwa wanasema block farming, wako kwenye eneo moja, wengi wako kwenye ushirika kule, wanauza mchele dunia nzima tunavyoongea leo.
Okay.
Tukiruhusu ni kwamba tu kama Tanzania tumeamua kuweka vikwazo vya ushuru, na nafikiri tutaviongelea baadaye kuhusu kwenye budget vitu vilivyotokea kwenye ushuru na nini, lakini sisi leo tungesema turuhusu mchele wa Malaysia au China uweze kuja hapa kutokana na ushirika ambao wameuzalisha kule, yani yakiingia hapa makontena nani bandarini hapa kaka Faraja, yani Mbeya, Kahama.
Mchele wetu wa Mbeya hauna soko.
Lakini kwa sababu gani? Wote waliingia kwa pamoja wakaweza kufanya, kwa sababu pia kule maeneo yao sio makubwa sana, maeneo ni madogo, kwa waliingia kwa pamoja, wakaingia kwa pamoja, wakaingia kwa pamoja na wakafanikiwa. Sasa kuna watu ambao wameshafanikiwa kwenye ushirika, na hata sisi Tanzania tulikuwa tuko vizuri. Tulipokwama kama alivyoeleza ndugu mbunge, ni kwamba ni swala zima la usimamizi na uongozi wetu na, lakini nimesikia Mheshimiwa Bashe akikemea sana na niwapongeze na Profesa Mkenda kwamba kwa yoyote ambaye atahusika au atashukiwa kwamba kuwa katika ubadilifu, basi watachukua hatua husika na kuweza kuna nao wamefanya pia mabadiliko ambayo nimeyasikia kwa namna moja au nyingine na kufuta vyama vingine. Kwa mimi naamini kwamba Watanzania wengi wako chini sana, na hii injili ukihubiri hamna mtu ataka kuisikia kabisa. Lakini kiukweli kabisa lazima tuanze kukaa, na mimi ningewashauri kama ni Wizara ya Kilimo iende ikaangalie sehemu ambazo zimefanikiwa kwenye hizo model na kuweza kujifunza.
Sawa, nakushukuru sana. Naam, Mkufya, hebu nisaidie haya maneno mawili.
Yeah.
Kilimo cha mkataba na stakabadhi ghalani.
Okay.
Haya ni maneno ambayo yanatumika mara nyingi, lakini wakulima wenyewe wanaohusika wanapata shida kuelewa ni neno moja lina tafsiri moja ama ni vitu viwili tofauti.
Kwa mtazamo wangu kilimo cha mkataba kama mzee Oran alivyosema ni wakati mwingine hata kabla hujaanza kulima. Mimi nimekaa Tabora miaka kama 9, nimefanya kazi kwenye mashamba ya tumbaku na kule ni kilimo cha mkataba 100%. Nimeenda pia Shinyanga, kilimo cha pamba. Kwa kilimo cha mkataba unakuwa hata kabla hujaanza kulima, lakini mnaweza mkaingia makubaliano ya ekari na kilo ambazo mtazalisha na mnajua mtaziuza kwa nani. Kwa maana hiyo mkataba unaingia mkataba na mnunuzi kabla ya kuzalisha au unapokaribia sasa kuvuna. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo unaingia mkataba na mnunuzi wako. Na anaweza kawa ni mnunuzi katika maana ya mtumiaji, au anaweza kawa ni mnunuzi wa kati ambaye anakwenda kuuza sehemu nyingine. Kwenye upande wa stakabadhi ghalani nafahamu ni kwamba ni mfumo ambao umejengwa kwamba mazao yakivunwa yanakwenda kuhifadhiwa kwenye ghala moja, na kila mtu anapopeleka pale mavuno yake anakabidhiwa kitu kama kibali au dokumenti ya ambayo inamuonyesha kwamba leo umeleta kilo kadhaa na zina thamani fulani.
Ghalani. Na ndio stakabadhi yenyewe. Kwa anaendelea kusubiri.
Anaendelea kusubiri. Sasa kwa sababu tayari umeweka kitu chako pale, ni hazina, ni dhamana. Kwa hiyo unaweza ikawa ikatumika ile kama tulivyosema kwa ajili ya kupata mkopo, lakini pia ikakufanya wewe utambulike kwamba umeweka kiasi fulani. Sasa kama tunavyojua wote kwamba kila kitu kizuri hakikosi changamoto zake. Kwa hiyo unakuta huko kwenye kutunza mazao au mikataba kuna vitu vingi.
Hapa inatunzwa ili kumsubiri mnunuzi, sio?
Ya, inaweza ikawa ni kumsubiri mnunuzi au inaweza ikawa unayatunza katika maana sasa mnasubiri kile kiwango, ile size, volume Iweze kufikia, yeye akija anachukua kwa pamoja. Lakini kimsingi ni kusubiri mnunuzi ili aweze kununua. Sasa mipango mingi ambayo hii ambayo tunaizungumza, kwa sababu ni inakuwa kama dira au ni dhamira kwamba ikifanya kazi vile vile ilivyopangwa inakuwa na tija kubwa sana. Lakini kukitokea changamoto katikati ambayo pengine haikufikiriwa, inaweza kumkatisha mkulima tamaa sana na akaona kitu hakifai. Na pengine hiki ndio ambacho nilipenda nikizungumzie kwamba wakulima wetu pia ni vizuri wafahamu biashara zote duniani zina changamoto. Mimi pia ni mfanya biashara. Nikisema hasara ambazo nimekula kwenye biashara, kama ni mtu unakata tamaa ningeacha biashara. Yeah. Kwa hiyo kuna kipindi unakuta labda tumehifadhi mazao yetu katika kusubiri soko, pengine kukatokea janga kama la corona. Ni majanga ambayo yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Najua kuna mambo ya bima pale zinakuja sasa hivi za mazao ambazo zimejadiliwa, lakini bado kuna changamoto. Lakini kunapotokea matatizo, pengine wakulima wasione mfumo ni mbaya, dhamira ya mfumo ni mzuri, lakini ni yale ambayo pengine yanatokea nje na plani zetu.
Nakushukuru.
Yeah.
Bila shaka hasara ni msamiati wa kibiashara.
Kabisa.
Kwa hatutegemee mtu akate tamaa kwa sababu ya hasara. Sio? Kwa maneno machache mbunge, alafu nitarejea katika hoja nyingine. Stakabadhi ghalani na kilimo cha mkataba kama kilivyofafanuliwa hapa na Mkufya, ndivyo wakulima wako wa Mbeya vijijini wanavyoelewa? Maanake kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale.
Kwa kiasi kikubwa wakulima bado hawajaelewa, na hili ni tatizo kubwa tulilonalo hapa kwetu Tanzania, kuwa wataalamu wetu mara nyingi hawawapelekei elimu stahiki kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo wakulima wanakuwa wanalazimishwa baada ya kuelimishwa. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanalalamikia ushirika, wanalalamikia stakabadhi ghalani, lakini ni utaratibu mzuri ambao bado haujaeleweka. Lakini uzuri wake kwenye bajeti sasa hivi imezungumzia kuhusu kuimarisha elimu hasa ya wataalamu wetu wa kilimo. Nafikiri hicho ni kitu bora sana, ni kitu muhimu ambacho sasa hivi kuanzia bajeti hii tukazanie kutoa elimu. Stakabadhi ghalani ni muhimu sana tena sana. Hata gharama ya kukopa itakuwa ndogo kwa kutumia stakabadhi ghalani.
Kwa maneno machache tuambie,
Hata kupata masoko inakuwa ni rahisi.
Tuambie huo umuhimu wa stakabadhi ghalani ni nini hasa?
Ndiyo.
Kwa maneno mafupi tu.
Stakabadhi ghalani ni kwamba mnakuwa na kama ilivyo ghala, ni kwamba unachukua mazao yako, unachukua kama ni mahindi magunia 6, magunia 10, unayapeleka kwenye ghala, wanaangalia ubora na unapewa risiti kuonyesha ya kwamba kama ilivyokuwa unapeleka pesa yako benki. Kwa hiyo zikifika kule inajulikana kabisa ya kwamba mimi Oran nimepeleka mifuko 10 ya mahindi kwenye ghala namba fulani. Kwa hiyo ile ninayopata ile ni kama pesa tayari. Kwa hiyo ile naitunza. Sasa ile mahindi itakuwa ni rahisi kuyatunza kuliko sasa hivi nikitunza nyumbani yataharibika na wadudu. Sasa ile stakabadhi ninayopata ile ni mali tayari. Kwa hiyo itasubiri wakati soko likiwa zuri ndio niweze kuuza yale mahindi yangu badala ya kulazimika kuuza wakati walanguzi ndio wanakuja kununua kwa bei ya kutupa.
Lakini ile stakabadhi haiwi na thamani ya pesa, sio?
Ile stakabadhi haiwi na thamani ya pesa.
Nakushukuru sana.
Lakini kukiwa na utaratibu mzuri kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba mahindi yako na umeyapeleka pale yana thamani tayari, kwa vile utakuwa umesha yauza kabla. Huwa kwa lugha za wenzetu wanasema future contract, future purchase contract.
Oh, ha.
Sasa hiyo unakuwa umeshauza mahindi yako kwenye soko, labda kama ni World Food Program au masoko mengine na kadhalika ya.
Nakushukuru sana, nitarejea kwako na mtazamaji wetu. Hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendigia, hapo Dodoma yupo Oran Njeza, huyu ni mbunge wa Mbeya Vijijini na mkulima ambaye awali alijitambulisha kama mkulima mdogo lakini ni mkulima mkubwa kwa mujibu wa takwimu za Tanzania.
Lakini ndio mwakilishi wa wananchi wa Mbeya vijijini, kwa hivyo ana maslahi katika eneo hilo. Tunaye hapa studio Ndesandjo Junior, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, lakini pia Peter Mkufya, huyu ni mtaalamu wa kilimo biashara. Tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki tukiangazia sekta ya kilimo kwa jumla wake ilivyoguswa na bajeti kuu ya serikali mwaka 2021/22. Tasnia ya horticulture ama kilimo cha mboga mboga na matunda, wao wanadai kwamba wamepata manufaa makubwa katika bajeti hii kutokana na marekebisho mbalimbali ya sera katika eneo la kodi, tozo na ushuru. Katika baadhi ya maeneo ambayo yanaguswa ni pamoja na kuongezwa kwa ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi 35 kwa bidhaa za horticulture, maana mboga mboga na matunda zinazoingizwa kutoka nje ili kulinda bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Nije kwako Junior Ndesandjo.
Ndio.
Hii maana yake nini?
Sawa sawa. Nashukuru kaka Faraja. Wanavyoongeza ushuru kwamba bidhaa zisiweze kuingia ndani, ni kwamba sasa hivi tunaweza nikatolea tu mfano, tunapoenda kwenye supermarket zetu nyingi hapa Dar es Salaam, ukienda kuna sehemu moja nilienda siku moja inaitwa Food Lovers, iko hapo Masaki. Tolea tu mfano wa kawaida. Nikafika pale niko na watu, nikawa kila wakati nachukua kwanza nikakutana na pilipili hoho kubwa sana ambayo sijawahi kuiona katika pilipili hoho yetu, au nyanya kubwa sana. Nikasema hizi, nikauliza jamaa hizi mnanani wapi? Akasema bwana hizi zinatokea South Africa. Sasa mimi kama mdau wa kilimo nilipata shida sana kwa na mke wangu hiyo siku. Tukamwambia, tukazunguka pale tukagundua kwamba kila kitu kilichoko pale kimetoka South Africa. Ambacho kinahusiana na mboga mboga na matunda. Yaani kwa kuna mboga mboga na matunda. Siku moja nikaenda tena pia Mlimani City, kama tulikuwa nafanya tu utafiti, nikagundua pia vitu vingi ambavyo vyakula vinatoka hasa vya mboga mboga na matunda vilivyoko pale vingi vimetoka kutoka South Africa. Sasa nikajiuliza kwamba sisi hatuwezi kuzalisha. Jibu ni kwamba hapana, tunaweza na tumekuwa tukifanya. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa nini wameenda kuongeza hile, ili ni kuweza kuzuia tusije tukaleta, kwanza kuwasaidia wakulima wetu walioko ndani waweze kuzalisha zaidi na kuchukua hizo fursa ambazo sasa tunachukuliwa na watu wengine kutoka nje, ambao ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya. Lakini pili ni kuweza kuangalia kama serikali iweze kupata mapato zaidi. Lakini tatu ni kwamba sasa tuweze kufungua, tuweze kukuza wigo wetu wa bidhaa zetu zilizoko nchini. Tuzalishe kwa wingi na kwa standard. Na ukienda kwenye masupermarket ukiuliza, kuna maswali mawili ambalo mimi niliwauliza supermarket. Kwa nini mnanunua kutoka nje? Kwanza wakasema moja, hawa watu tukiwaambia tunahitaji watu supply mwaka mzima, wanaweza wakasupply mwaka mzima. Kwa hiyo ni kwamba wingi wetu sisi ni Watanzania ni mabingwa kuzalisha kwa msimu. Msimu huu vitu vinakuwa vingi sana. Lakini unapoenda kwenye supermarkets au kwenye masoko ambayo unapata leo mkataba sehemu, wanataka uhakikishe unapeleka kila siku labda kwa mwaka mzima uweze kuwapelekea. Kitu ambacho Watanzania wengi wakiingia kwenye mikataba hiyo hawawezi kumudu. Mimi nakumbuka kuna wakati hata nikiwa kwenye tasnia ya nafaka, nakumbuka kuna wakati nakutana na mkulima mmoja ananiambia, yani tuna mazao mengi baba ambayo tuna hapa, tuwezi sijui tuyauze wapi. Niliwapa soko, nikamwambia sasa kuna soko liko hapa na itabidi usupply tani 10,000 na inabidi ufanye hivyo kila mwisho wa mwezi. Huyo mtu alikuwa ni mkulima mkubwa. Alivyosikia hivyo akaanza akanikwepa, akakimbia mtini. Sasa hicho ni kitu ambacho kinakuja kwamba pia mifumo yetu lazima tuiweke katika kuhakikisha kwamba leo unapopata mkataba unaweza kumudu kile kiwango ambacho kinahitajika kila wakati. Lakini kingine ambacho tunaweza vizuri sana ni ubora. Ukienda pale nilipokuwa nimeenda kule kwenye ile supermarket, nikaona zile pilipili hoho ziko sawa. Yaani kimo, urefu, kila kitu ambacho ukija Tanzania ukaenda pale Njombe, kabisa kama mayai, yani na bidhaa zote zingine ni ndizi ni nini, yani ziko kama kimo sawa.
Yaani zimefanana kama mayai hivi.
Sasa hivi vitu ukienda Tanzania uishauri kuchagua.
Kwa hiyo mnunuzi huhitaji kuchagua.
Lakini sasa hebu nikwambie kaka Faraja, wewe unavyovitaga kule mtaani, hata hapo Mabibo, hata wapi, hebu angalia zile ndizi zetu za Tanzania utaziona zilivyo tofauti, au pilipili hoho kubwa ndogo.
Sawa, nakushukuru. Sasa tukibakia katika hoja hiyo Mkufya, kwa maelezo haya nina hofu kwamba kilichofanyika katika bajeti labda kisiwe na tija, kwa sababu ikiwa ndio hivyo kwamba uwezo wa kusupply, uwezo wa kuzalisha na kupeleka sokoni mfululizo pengine hatuna, tumeongeza kodi kwa wazalishaji kutoka nje wenye uwezo mkubwa, Na pengine uwezo wao wa kuzalisha ni mkubwa sana kwa gharama nafuu, alafu tukafika mahali tuongeza kodi, lakini bado akauza kwa bei ya chini vile vile.
Naam, ndo maana yake.
Ya, mimi ninapolitazama hilo uko sahihi. Ni kama kuna vitu niseme effect mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea, lakini kwanza nikiri kwamba na mimi naunga mkono uamuzi huo kwa sababu serikali ni kama mzazi, lazima ifike kipindi alinde soko la ndani. Kwa hiyo itapunguza kwa kiasi fulani, haswa kwa wale wakulima wenzangu na mimi wadogo wadogo ambao ni pengine ni wa pembeni pembeni hapa, anapitisha tu vitu kwa njia nyepesi. Ile itawazuia wale, watabaki wale ambao kama ulivyozungumza, wale wakubwa wenye uwezo wa kuingiza vitu ndani. Sasa katika hali hiyo inaweza ikawa na faida mbili. Moja, kama watamudu kuingiza kwa ushuru uliopandishwa, ni kwamba serikali itapata mapato kwa sababu itakuwa imeongeza ushuru. Kwa maana hiyo kwetu sisi kama nchi inatuongezea kipato kama wataendelea kufanya hivyo. Kingine ni kwamba kwa sababu nchini tuna watu wa namna mbalimbali, tunasema mashirika ya kimataifa. Kuna watu ambao amekaa Tanzania lakini yeye ni mtu wa Canada, mwingine ni mtu ametoka bara la Ulaya, yeye amezoea kula horticulture kutoka nchi fulani. Kwa maana hiyo wale watu wataendelea kupata vile vitu vya zile nchi walizozoea kutoka nchini kwetu kwa sababu vinaingia. Na wale tunasema purchasing power yao sio ndogo, wana uwezo mkubwa wa kununua. Kwa hiyo kuna watu ambao wataendelea kununua kwa sababu ya uwezo wao, na nchi itaendelea kupata fedha, na wale ndugu zetu wanaoleta wataendelea kuuza. Kwa hiyo sio negative aspect, sio kitu cha kihasi, kina uchanya ndani yake. Nilikuwa nasikiza hoja ya ndugu yangu hapa kwamba yale mazao ya wenzetu ya nje yanavyokuwa yamepangika, unavyoyakuta pale, ni jambo la kweli kabisa, na ni kwa sababu wenzetu wanazalisha mazao katika mazingira ambayo yana usimamizi mzuri, yani controlled environment. Na hivi sasa maana pia tunashughulika na mambo ya nishati ya jua, ukiachia nyumba vitalu, wako watu sasa hivi wamekuja na teknolojia ya container, ambayo lile container linaweza kuwa na solar panel juu na ukawa na mazingira yanayosupport aina fulani ya mmea kwa mwaka mzima. Kwa maana hiyo unaweza ukazalisha ndani ya mwaka mzima bila kusubiri hii hali ya hewa ya nje sasa. Na ndio wenzetu huko duniani wanavyofanya. Kwa hiyo unakuta kama haya mazao ya horticulture mengi, na mimi huwa kipindi nafika namshukuru Mungu kwamba ni kama alisema nyie watu hebu tieni nguvu nyingi kwenye horticulture, kwa sababu horticulture kwa mwaka kuna baadhi ya mazao unaweza ukavuna mara 4, mengine mara 6, mengine unaweza ukavuna, yani zao hilo ukalivuna hata mara 8 mpaka 10. Lakini mazao ambayo sio ya horticulture unaweza ukavuna mara 1 kwa mwaka, umekuwa na bahati sana mara 2. Sasa katika
Lakini ukiwa na kilimo cha umwagiliaji, kilimo kisichotegemea hali ya hewa ya asili, si unaweza ukaamua kwamba ukapanda kwa awamu, kwamba napanda sasa navuna mwezi ujao, mwezi ujao unapanda hivyo, yani kwa viwango tofauti tofauti, sio?
ndio ya inaweza, huko sahihi kabisa, inawezekana kwa sababu mazao horticulture mengi yamegawanyika katika makundi kama mawili au matatu. Kuna ambayo yanakomaa ndani ya wiki 4. Kwa hiyo wiki 4 ni kama mwezi. Kwa hiyo ukiweza kuwa na mazingira mazuri, maana yake ni kwamba kwa mwaka unavuna mara ngapi? 12. Sababu mwaka una miezi 12.
Kwa kila mwezi una mzigo.
Kila mwezi una mzigo. Na unaweza ukapishanisha wiki moja moja unavyopanda. Ili wakati unatoa huu mzigo ule mwingine unakaribia. Kwa hiyo kuna plani ya kufanya shambani ili kusudi wewe kila kipindi wewe unatoa mzigo na mwingine unakuja na unatoa na mwingine unakuja na mwingine unatoa. Kwa yale yanayokomaa kwenye miezi miwili, kwa baadhi ya miche kama ya nyanya hapa inaenda wiki 6 mpaka wiki 8, unaweza kuwa unavuna kila baada ya miezi miwili vitunguu unapeleka sokoni. Kwa mwaka unavuna mara 6. Na haya mazao kitaalamu tunaita ni mazao yenye thamani kubwa, high value crops. Yaani unaweza ukawa na karobo eka tu ukatoa kitu ambacho fedha yake ni sawa sana na mtu amepiga eka nzima labda ya mazao mengine kama ya mahindi na vitu vya namna hiyo.
Ukatoa mzigo wa maana.
Kwa hiyo horticulture ni eneo ambalo lina fedha nyingi na likiwekewa mkazo mkubwa linamkomboa mkulima kwa sababu halihitaji eneo kubwa sana kuweza kulima. Yeah.
Ngoja niende kwa mbunge wetu kule Oran Njeza. Kuna hoja mbili, mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini hapa. Moja ni swala la bajeti kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 kwenda 35 kwa bidhaa za horticulture zinazotoka nje ili kulinda viwanda vya ndani, lakini kuna tahadhari kwamba uzalishaji wetu wa ndani Unaweza usikidhi soko ikiwa hao wa nje watapunguza mzigo kutokana na gharama hiyo kuongezeka ya ushuru wa forodha. Una hoja kwenye hilo?
Yeah, hilo ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana kwa sababu sio vizuri sana kwa nchi kama Tanzania ukaruhusu holela watu wakaleta horticulture kutoka nje na wakaitumia Tanzania kama dumping place. Kama sisi tumelima ndizi, tumelima matunda matunda, tumelima viazi vyetu, mboga mboga hazipati soko, lakini tunawapa wenzetu kipaumbele, watu wa nje wanaleta kweli. Hiyo sio nzuri. Na sisi tuna uwezo wa Tanzania, tuna uwezo wa kuzalisha. Kama tulivyosema kwamba sasa hivi tuna wataalamu wengi sana wa horticulture. Nimekutana na wengi ambao wamekuwa wakifundisha na wanawasaidia wakulima. Tuna uwezo wa kuzalisha kwa ubora unaotakiwa. Kinachohitajika ni usimamizi tu, na naishukuru sana serikali kwa jinsi ilivyoitazama horticulture kwenye bajeti hii. Imeitazama kwa jicho la kipekee. Ukiangalia kama yale majokofu au ma cold rooms, imeyapa kipaumbele kiasi ambacho nafikiri yameondolewa kodi kabisa.
Ndivyo ilivyo, imeondolewa msamaha wa VAT.
Na vile vile ujenzi wa barabara,
Yaani kuna msamaha wa VAT kwenye cold rooms.
Yes. Kwenye yes, yani kuna msamaha wa VAT pamoja na kodi zingine kwenye makodi room. Sasa hiyo inaipa nafuu ya kwamba wakulima wetu wataweza kuhifadhi mazao yao na kuyasafirisha mazao yao kutoka shambani. Lakini inawezekana wakulima hawakuelewa hii bajeti vizuri, ile kuongeza pesa kwenye huyu TARURA ambaye anasimamia barabara za vijijini. Hilo ni jambo kubwa sana kwa wakulima, kwa sababu wakulima tunachohitaji ni namna gani mbolea ifike kwa bei nafuu kule kijijini, lakini isafirishwe vile vile kwa bei ya chini kuja kwenye masoko. Kwa hiyo ukiangalia mboga mboga nyingi zilikuwa zinaharibika mashambani kwa sababu wakati wa msimu wa mvua magari yalikuwa hayaendi kusomba, lakini kwa sasa hivi kutokana na hii budget nina imani italeta unafuu sana, na tukisimamia vizuri horticulture ndio mkombozi wa Tanzania. Tuna uwezo wa kuzalisha na kushindana. Hebu tuombee hii bajeti yetu ambayo imependekezwa, ina mwelekeo mzuri sana sana ambao utawezesha sasa hii horticulture yetu kusafirishwa toka Tanzania moja kwa moja badala ya kutumia usafiri kutoka kwa wenzetu majirani zetu hasa Kenya. Kwa hiyo tukisafirisha hiyo horticulture kutoka Tanzania, nafikiri vile vile itafunua hata soko kwa ajili ya horticulture ya Tanzania. Asante.
Na bila shaka tunahitaji kuweka mkazo katika uzalishaji sasa wa kiwango kikubwa na ubora, sio? Maneno ya mwisho Ndesandjo, maanake muda wangu na natahadharishwa kwamba umekwisha.
Ndio. Kwa kweli kwanza kipekee kabisa nipongeze serikali tena kwa kweli kwa kuweka msisitizo mkubwa kwenye sekta ya kilimo. Tumeona kodi nyingi sana kaka nani zimetolewa, mfano kama bia imeshuka bei, bia ambao watanunua zao la shahiri hapa Tanzania, ambao watatumia zao la shahiri hapa Tanzania wamepunguziwa bei. Kwa hapo ni kwamba wanapromote wakulima waweze kunani. Horticulture imeondolewa karibu kodi 7 ikiwemo na hiyo ya vyombo vya baridi, kwa sababu vyombo vya baridi vingi tunavitumia kwenda kusafirisha yale mazao kuyapeleka kule, bila hivyo yatauza katikati. Kwa hiyo hiyo pia ni nafuu. Kwa kweli wametoa kodi nyingi, lakini pia tumeona kwenye swala la nani mifugo wameondoa VAT kwenye bima ya kilimo, yani bima ya mifugo, eneo la mifugo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanawaambia watu waende wakakate
Kwa kuna msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye huduma ya bima ya mifugo.
Bima ya mifugo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba eneo lile watu wanaweza wakaenda wakakata bima sasa hivi kwa bei nafuu, ili ikitokea chochote kwenye eneo ambalo unafugia, mfano hata ikatokea moto au nini, basi unakuwa umekuwa covered. Kwa hiyo
Bila shaka na magonjwa ya mlipuko, sio? Na magonjwa.
Ana magonjwa kabisa. Kwa hiyo bima inakwenda cover vitu vingi sana. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri, na nakumbuka mwaka jana walitoa pia bima kwenye mazao. Sasa hivi wameenda kwenye mifugo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho tunakiona na kitasisimua sekta na tunaweza tutaona mabadiliko. Lakini kama tulivyosema kwenye horticulture inatuletea kila mwaka mapato ya takriban dola bilioni 1.
Mwaka jana imeshuka mpaka dola karibu milioni 500 dola kwa sababu ya mambo ya corona, lakini ndio sekta ambayo kwa kweli tunavyoongea sasa hivi Kenya, kaka
Mbunge anasema yenyewe ni mkombozi.
Ni mkombozi. Kenya tunavyoongea, kaka Faraja samahani, Kenya tunavyoongea wanapata mapato, yale mapato ambayo wanapata kwa kuuza horticulture, ambao eneo lao la rutuba ni 20% tu, ndo wanaotumia kuagiza mpaka hata kununua mazao mengine, naweza nikasema karibu 6. Yani yale mapato yao wanayopata wao wanatumia Vingine.
vyakula vingine.
Sasa sisi Tanzania ambao tuna eneo 80% na tungeweza kutumia tukafanya na mazao mengi ya horticulture ya Kenya, mengine wanayachukulia kwetu, wanaenda kuyauza, alafu wanatumia mapato waliyopata kununua mazao kwetu. Kwa hiyo kitu cha nafikiri tunabidi tuwekeze sana.
Nakushukuru sana, muda wetu si rafiki sana na tahadharishwa hivyo. Nikushukuru sana Junior Ndesanjo, mtaalamu wetu wa uchumi, kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Nakushukuru sana Peter Mkufya, mtaalamu wa kilimo biashara, asante kwa kushiriki nasi. Tunakushukuru sana Orin Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, ukishiriki nasi Mizani ya Wiki ukiwa hapo Dodoma. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana. Mimi ni Faraja Sendegeni na kuaga kutoka Mizani ya Wiki, nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Hoja yetu leo katika Mizani ya Wiki imekuwa ni bajeti kuu ya taifa ilivyogusa sekta ya kilimo. Asante kwa kuwa nasi.